Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake mtume na masahaba wake wote kwa ujumla. Leo ni siku ya Ijumaa, ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba baba yetu Adamu alayhi salam, na ndiyo siku ambayo alimpulizia roho, na ndiyo siku ambayo alimuingiza janna. Lakini siku ya leo ndiyo siku ambayo kitasimama kiyama. Viumbe wote ukiwaondosha binadamu na majini, inapofika siku ya Ijumaa huwa wana wasiwasi na mashaka. Huenda ikawa ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoisema ndani ya Qur'ani, wa idhal wuhushu hushira, wanyama watakapokusanywa. Isipokuwa binadamu na majini, inapofika siku ya Ijumaa wao wanaona ni siku ya kawaida. Lakini siku ya leo sio siku ya kawaida, ni siku kubwa, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba baba yetu Adam, na ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuingiza Nabii Adam peponi, na ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Lakini ukiachilia hilo, ndiyo siku kubwa kwa Waislamu, na ndiyo siku ambayo tunafundishwa tuitumie kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kutujibia dua zetu. Wakati wa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kuna Yahudi alimfata Umar akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, hakika nyinyi Waislamu kwenye kitabu chenu kuna aya, lau mngejua siku ambayo aya hiyo imeshuka mngefanya kuwa ni siku ya Idi. Umar ibn al-Khattab akamuuliza yule Yahudi, unakusudia aya gani? Umar akamjibu, Mwenyezi Mungu amekuambieni nyinyi katika kitabu chenu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwenu Uislamu ndio uwe dini yenu. Nyinyi mungejua siku ambayo aya hii imeshuka, mungeifanya hiyo siku kuwa ni siku ya Idi. Umar ibn al-Khattab akamwambia, aya hiyo tunajua ilishuka lini na mtume alikuwa mahala gani. Aya hiyo ilishuka siku ya Ijumaa, tena ilikuwa ni siku ya Arafa, na siku ya Ijumaa kwa Waislamu ni siku ya Idi, ni siku kuu. Ni ajabu ya Rahmani kwa Muislamu, inafika siku ya Ijumaa yeye hana habari.
Lakini ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka lisali moja ambapo linaitwa saatul ijaba. Ndiyo saa ambayo mtu akinyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoirejesha patupu ile mikono yake, lazima Allah atamjibu. Tena wanawazuoni katika kufuatilia mafundisho ya Mtume wakasema saa yenyewe inapatikana baada salati al-asri wa qabla ghurubi shamsi, baada ya swala ya al-asri na kabla ya jua kuzama. Hapa katikati kuna lisali moja, ukinyanyua mikono yako ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakurudishi patupu. Mimi nilitarajia siku ya Ijumaa watu mngekuwa mnafurika hapa, kwa sababu ndio tunataraji kwamba hapa katikati baada ya salati al-asri wa kabla ghurubi shamsi kuna lisali moja, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha hivi hivi. Na ndio maana hii dua ya kumkum ya habibi ina historia katika kituo hiki. Zamani Nera walikuwa wanapupia sana mabinti kuhudhuria siku ya Ijumaa ambao hawajaolewa, lakini hivi ninavyozungumza wengi wao wameolewa, wako kwenye familia zao, wanaenjoy maisha, wanafurahia maisha. Sasa wewe mwenzangu na mimi ambaye hujui umuhimu wa siku ya Ijumaa, wallahi utakuwa ni mtu mwenye kusagalami siku zote mpaka kisigino kitakuisha, kwa sababu hujui thamani ya siku ya Ijumaa. Ndio siku pekee ambapo Mtume anatuambia kuna lisaa, ukinyanyua mikono kamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha hivi hivi, lazima atakujibu. Mimi naamini miongoni mwenu wapo ambao mnahitaji ndoa. Kama ni mwanamke anahitaji apate mume, na kama ni mwanamume anahitaji apate mke. Lakini wapo ambao wana waume na wanawake, wanao wanaume lakini pia wanao wanawake, lakini wanahitaji kufungukiwa katika biashara. Na kuna wengine wanahitaji kufungukiwa katika kazi zao, lakini kuna mtu mwingine kafanya kazi miaka nenda rudi, hapandishwi cheo, anahitaji kupandishwa cheo. Siku pekee ambapo tunahitaji kuyakusudia haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku ya Ijumaa, kwa sababu ndiyo siku ya dua ya kumkum ya habibi. Lakini nikianza na mabinti ambao huenda wanakuja siku za Ijumaa kwa ajili ya kumwomba Allah awafungulie milango ya ndoa waweze kupata ndoa, ni jambo zuri, kwa sababu sitara pekee ya mwanamke ni kuolewa. Yaani mwanamke anazo stara ngapi? Mbili kwa mafundisho ya Mtume. Nyinyi mabinti ambao hamjaolewa sikilizeni kwa makini, na nyinyi mlioolewa munisikilize kwa makini ili mpate kuzitunza ndoa zenu. Mwanamke anazo stara mbili tu kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema lilmar'ati satrani, mwanamke anazo stara mbili, azauju walqabru, ni mume na kaburi. Hizi ndio stara za mwanamke. Kama hukuolewa we huna stara, kitakachokuja kukustiri ni pale utakapokufa kisha ukatiwa kaburini, ndio umestirika. Lakini kama upo hai na haujaolewa, we huna stara. Stara yako ni pale we utakapoolewa. Na mwanamke ili aweze kupata stara hii duniani lazima awe na tabia njema. Mmoja katika watu wenye hikma anasema, idha tazawwajta fakun hadiqan, unapotaka kuoa jitahidi sana uwe mchambuzi, uwe mchunguzi, uwe mpelelezi. Wasal anil ghusni wa mambatihi, na uulizie kunako tawi na shina lake. Tawi ni nini na shina ni nini? Tawi ni yule mwanamke unataka kumuoa, lazima uulize ana tabia gani. Lakini shina ni kitu gani? Ni nyumba anayotokea. Lazima ujue mwanamke huyu ana tabia gani, lakini ile nyumba anayotokea ni nyumba yenye tabia zipi. Ndio anasema wasali anil ghusni wa mambatihi, ulizia tawi na shina. Akasema fajamalul wajhi ma'a qubhi nafsi, uzuri wa uso na ubaya wa nafsi, kakindili fi qabri almajus, ni sawasawa na kuwasha kibatali kwenye kaburi la majusi. Majusi ni wale waliokuwa kiabudia moto. Yani uzuri wa sura wa mwanamke, lakini mwanamke yule akawa ana nafsi chafu, kakindili fi qabri almajusi, ni sawasawa na kuwasha kibatali katika kaburi la majusi. Mle kwenye kaburi anaweza akapata mwangaza. Ndio mwanamume ambaye amekwenda kuchagua mwanamke mwenye sura nzuri, lakini mwanamke yule akawa na tabia chafu. Namna ambavyo huwezi kumnufaisha majusi aliyomo kaburini, ndivyo ambavyo wewe huwezi kunufaika na yule mwanamke mwenye sura nzuri na hali ya kuwa nafsi yake ni chafu. Sasa nasaha hizi nazielekeza kwa mabinti ambao hawajaolewa, jitahidini muwe na tabia njema, kwa sababu uzuri wa sura hausaidii katika ndoa. Unaweza kweli ukapata bahati ukaolewa, lakini ukaonyesha tabia mbaya kwa mumeo, ikawa ni sababu ya ndoa kuvunjika. Na ndoa itakapovunjika, utakuja hapa kuomba tena dua ya kumkumia habibi, utaolewa tena, kwa sababu hujarekebisha tabia. Utakuwa na tabia mbaya, utaachwa tena, utakuwa ni mtu wa kuhesabu ndoa. Kwa hiyo pamoja na kuwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atustiri kwa kutupa ndoa, lakini lazima tutengeneze tabia zetu. Na kitu kingine, Uislamu umezuia kwanza kufanya zinaa ndio kuoana. Uislamu hili umelizuia. Maanake kumejengeka tabia ya kuonjana kama chakula hivi, halafu eti ndio kinafuatia ndoa. Uislamu umelizuia, na kuna sababu zilizopelekea Uislamu ulizuie hili. Hii inakuwa ni sawa sana ule msemo, ikiwa mimi maziwa ninapata, nafuga ng'ombe wa nini? Kama haja yangu mimi nakidhi kwa mwanamke huyu, kuna sababu gani ya kumuoa? Mutakuwa mnazilaumu dua bure, na ili hali nyinyi wenyewe ndio mmeharibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tazawwaju wala tutalliqu, oaneni na wala musiachane. Fa inna Allaha la yuhibbu dhawaqina wadhawaqati, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi waonjwaji wanamume na waonjwaji wanawake. Sasa ikiwa Mtume anachukia, Allah anachukia kuonjana ndani ya ndoa, yani mmeoana afu mkaachana, vipi mtakapoonjana mkiwa nje ya ndoa? Basi inakuwa ni jambo linalochukiza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usije ukalaumu dua kwamba nimeomba sana dua lakini majibu yake yamekuwa si yenye kuninufaisha mimi, nimeolewa halafu nimeachika. Ni kwa sababu hujatengeneza tabia au ulikosea namna ya kuyaanzisha mahusiano. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii ya leo, kwa wale ambao hawajapata ndoa iwe ni sababu ya kupata ndoa, tusemeni amin. Na wale ambao wapo ndani ya ndoa, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidumishe ndoa zao, tusemeni amin. Lakini ndoa zitadumu kwa tabia njema. Kuna mama mmoja alikuwa akimuhusia mwanawe katika zafa. Zafa ni ile party, kitchen party. Anamuhusia mwanawe, anamwambia, mwanangu, innal wasiyata law turikat li fadli adabin lataraktu dhalika laki. Ewe mwanangu, ingekuwa mtu hapewi usia kwa tabia nzuri alionayo, mimi nisingekupa usia wewe, kwa sababu wewe mwanangu mimi ninakujua una tabia njema. Walakinaha tadhkiratun lilghafili wa maunatun lilaqili.
Lakini usia ni ukumbusho kwa mtu aliyeghafilika na ni msaada kwa mtu mwenye akili. Walau anna mra'ata staghannat ani zawji lighina abawaiha, na ingekuwa inawezekana mwanamke kuto kumtaka mume kwa sababu ya utajiri wa wazazi wake, kunti aghna nnasi anhu, wewe mwanangu ulikuwa unastahiki kuto kumtaka mume kwa utajiri tulionao sisi. Sisi wazazi wako ni matajiri. Sasa ingelikuwa mwanamke anaweza kujitosheleza kuto kumtaka mume kwa sababu ya utajiri wa wazazi wake, basi wewe ulikuwa una haki ya kujitosheleza kuto kumtaka mume kwa utajiri tulionao sisi wazazi wako. Walakinna almar'a walakinna an-nisaa lirrijali khuliqna walahunna khuliqa ar-rijal, lakini wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanamume na wanamume wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Itafikia wakati kuna jambo utalitaka wewe mwanetu, sisi hatuwezi kukufanyia. Mwenye uwezo wa kulifanya ni mume tu, na itakuwa fedheha utakapolihitaji hapa. Kwa hiyo lazima wewe uolewe. Na jambo hilo nadhani linafahamika, silitaji. Sasa anamwambia alana farakti al-usha allati minhu durijti, hivi sasa wewe unatengana na ile nyumba ambayo umezaliwa, nyumba ambayo umetotolewa. Ila baiti lam taarifihi, unakwenda kwenye nyumba usiyoijua. Wa qarina lam taarifihi, na umempata rafiki ambaye hujamzoea. Sasa huyo rafiki ambaye hujamzoea, fakuni lahu amatan, jifanye kwake yeye kama vile mtumwa, jifanye kwake yeye kama kijakazi. Yakul laki abdan washika, yeye atakuwa ni mtumwa wa kukokotwa na kamba. Yaani mwanamke ukijifanya bwege kwa mume, ukajifanya ni mtumwa wewe, yeye ndiye atakayekuwa ni mtumwa wa kukokotwa na kamba. Utakuwa unamuongoza tu, pita huku, usipite huku, twende huku. Lakini wanawake hawajui. Yaani mwanamke atakawe juu, mume awe juu na yeye awe juu. Yaani ile ku cool down inakuwa ni shida. Mafahari wawili hawakai zizi moja. Na mkishika nguo huyo anavuta na wewe unavuta, itafikia kipindi mtaichana ile nguo. Sasa mwanamke anatakiwa awe chini. Ndio maana mama huyu kwenye kitchen party anamwambia mwanawe, fakuni lahu amatan, jifanye kwa mumeo kama vile mtumwa, yakun laki abadan washika, yeye atakuwa kwako ni kama vile mtumwa wa kukokotwa na kamba, utampeleka namna unavyotaka. Sisi tunaokaa humu ofisini tunapokea mambo mengi sana. Kuna mambo mengine yule anayekuletea akiondoka, wewe unabaki kucheka tu. Nimewahi kuletewa kesi siku moja, mama mmoja ananiambia, bana, mimi nimeachana na mume wangu, mume wangu kanifukuza. Lazima niulize sababu ilikuwa ni nini? Sababu bwana, mimi nilichukua simu yake nikakuta kuna message na hivi na hivi na hivi. Ugomvi ndipo ulipoanzia. Baada ya kukuta ile message, mume alikujibu hivi, asema huyu ni binti ambaye tunafanya naye kazi na hivi na hivi, hatuna mahusiano, itakuwa imeingia kwa bahati mbaya. Sasa na wewe ulivyojibiwa hivyo, mimi sikukubali, nikaamua kuchukua mizigo yangu na kwenda nyumbani. Nikategemea mume wangu atanifuata, nikasubiri wiki ya kwanza simuoni, wiki ya pili simuoni, wiki ya tatu simuoni. Sasa hivi ni mwezi shekhe. Sasa unataka nini? Si uliondoka mwenyewe, nataka nirudi. Hivi ndivyo walivyo wanawake. Sasa maelezo kama haya akishaondoka lazima ucheke we kama shekhe. Kilichomtoa nini na kinachomrudisha kitu gani? Hivi ndivyo walivyo wanawake. Lazima mbadilike. Lazima mfanye nini? Mbadilike. Jifanye kwa mume wako kama vile mtumwa, yeye atakuwa ni mtumwa wa kukokotwa na kamba. Na hakuna kitu kikubwa kama taa ya mume. Hakuna kitu kikubwa kama taa ya mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke anaposwali swala zake tano, wasamat shaharaha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani siku 30, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake, Dakhalatil janna. Mtume anasema mwanamke huyo ataingia wapi? Peponi. Likikosekana moja miongoni mwa haya niliyoyasema, aliyoyasema Mtume, likikosekana moja, mwanamke huyo hawezi kuingia peponi. Likikosekana la kutokumtii mume, kuna uwezekano mkubwa mwanamke huyu kuingia wapi? Motoni. Swala la kumtii mume ni swala muhimu kuliko unavyofikiria. Tena kuna hadithi nyingine Mtume anasema ayyuma mra'at matat wa zawjuha radhi anha dakhalat aljanna, mwanamke yote alokufa hali ya kuwa karidhiwa na mume wake ataingia peponi. Kinyume chake ni nini? Mafhumul mukhalafa. Mwanamke yote ambaye kafa hajaridhiwa na mume hawezi kuingia wapi? Peponi. Sasa acheni ujeuri, zitengenezeni ndoa zenu kwa tabia njema, msitegemee kumkum ya habibi na hali ya kuwa tabia zenu ni mbovu. Jamalul wajhi ma'a qubhi nafsi, uzuri wa sura na nafsi mbaya, kakindili fi qabri almajusi, ni sawasawa na kuwasha kibatari kwenye kaburi la majusi, hawezi kupata mwangaza yule. Tegemeeni sana nafsi njema, tegemeeni sana tabia njema, msitegemee uzuri wa kimaumbile. Kwa leo tutafanya dua ya kumkum ya habibi. Kwa wale ambao hamjaolewa, muombeni Allah akujalieni waume. Lakini nyinyi ambao mmeolewa, zijengeni ndoa zenu, zilindeni ndoa zenu kwa tabia njema, lakini huko mkifanya dua za kumkum ya habibi. Lakini hata wale wafanye biashara, unamkuta mtu anafanya biashara lakini lugha yake si nzuri kwa wateja. Wateja akishakatika analalamika, anasema amerogwa, kumbe kawafukuza yeye mwenyewe kwa ulimi wake. Halafu wakati mwingine anakuja hapa kwenye dua, Allah kweli anamfungulia, wateja wanafurika, kibri kinaanza, lugha chafu, kauli mbaya, wateja wakishakata karogwa tena. Jamani, dua mtazilaumu bure. Muwe na kauli njema kwa wateja wenu. Na hata wewe ambaye unafanya kazi uwe mtiifu kwa bosi wako, usiwe na kibri. Kuna mtu mwingine ana kibri tu kwa sababu dua ya kumkum ya habibi imemkubali, anaonyesha kibri kwa bosi wake. Mambo hayo hayatakiwi. Unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uziendee na zile sababu zitakazokufanya wewe udumu katika lile unaloliombea. Tusemeni inshallah. Baada ya kuyasema haya, kesho kutwa Mwenyezi Mungu akitujalia, itakuwa ndio siku yetu ya dua inayoitwa duau ibtali sihri wa halli almaqudi au almashur, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa mafundo ya kichawi au kumrogoroa aliyerogwa. Dua hii msingi wake mkubwa ni surati Yasin. Surati Yasin ambayo ina mubini 7, yani zile aya ambazo zinaishia na mubini katika surati Yasin ziko 7. Lakini kwenye kila mubini kuna dua ambayo huwa inaingia pale kwa ajili ya kubatilisha uchawi, kwa ajili ya kufukuza mashetani, kwa ajili ya kuondosha hasadi, kwa ajili ya kuondosha vijicho. Kuna dua ambayo huwa inaingia kwenye kila mubini katika zile mubini 7. Dua ndiyo hii na kombe ndilo hili. Dua hii itaambatana na maji ya visima 7. Mpaka sasa hivi mimi nalitazama lile pipa halijajaa, na siku iliyobakia ni siku ya kesho. Sijui unangojea nini. Na nilisema kabisa, unapoyachota yale maji yachote kwa kuyakusudia, ndio lengo. Na Mwenyezi Mungu anasema wa amma man jahada fina lanahdiyannahum subulana. Ukijitahidi Mwenyezi Mungu ndo anakunyoshea mambo yako. Sasa hujaonyesha hata jitihada ya kwenda kuchota yale maji. Hii ni kuonyesha kwamba wewe huna haja ya kufanikiwa. Maana mpaka sasa waloleta ni wachache. Na tuliwaeleza kabisa kesho ndio siku ambayo tunataraji tufanye jambo kupitia yale maji. Sasa niombe kitu kimoja, wewe ambaye haujaja na maji, jitahidi, siku ya kesho ndio siku ya mwisho. Lete maji yako yaweke pale. Kuna jambo ambalo tutafanya kesho kuamkia kesho kutwa, ambao ndio siku ya dua yenyewe. Tulisema usidharau visima. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja alilala tena baada ya kuwa anaumwa, hajui afanye nini, na maradhi yalikuwa yanatokana na sihiri.
Hajui afanye nini, amelala, akaoteshwa anakoga maji ya visima vitatu. Alipoamka asubuhi, kawatuma maswahaba wakaenda wakamchotea kutoka kwenye kila kisima miongoni mwa vile visima vitatu, wakamletea Bibi Aisha, akaoga akanywa, ikawa ni sababu ya kufanya nini? Ya kupona. Hii ilikuwa ni hasu kwa Aisha kwa visima vitatu, lakini sisi wengine kutokana na utafiti, kwa sababu tunaambiwa ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Visima saba, kwa sababu ndio idadi anayoipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukatoa ushahidi, Surati Yasini yenyewe ina mubini saba, Surati Al-Fatiha ambayo ni sab'ul mathani inazo aya saba. Waislamu wanapokwenda Maka kuhiji wanatufu Al-Kaaba mara saba. Wanapokwenda kufanya ibada ya Safa na Marwa wanafanya mara saba. Lakini Allah katika uumbaji wake akaumba mbingu saba na ardhi saba, akazipasua bahari saba na mataifa saba. Lakini pia Mtume akatufundisha tuwaamrishe watoto wetu kuswali wanapofikia umri wa miaka 7. Na hata vile viungo vya kusujudia viko saba: mikono miwili, matumbo ya miguu ya vidole vya miguuni, uso huu, paji la uso hili na magoti haya, ukihesabu ni viungo saba. Kwa hiyo utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake, katika baadhi ya ibada ameweka idadi ya saba. Kwanza ni witri, na Mtume anasema autiru ibadallah, fanyeni witri enyi waja wa Allah, fa inna Allaha yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Huenda kupitia kombe hili linalotokana na maji ya visima saba na kupitia dua hii ibtali sihri wa halil maqudi au almashhur, ikawa ni sababu ya kubatilisha uchawi uliorogwa, tusemeni inshallah. Na huenda ikawa ndio sababu ya kuwaondosha mashaitani walioko katika mwili wako, tusemeni inshallah. Na huenda ikawa ndio sababu ya kuondosha nuksi, mafundo, hasadi pamoja na vijicho, tusemeni inshallah. Sasa umeleta maji, inshallah iambatane na maji. Kuna mtu mwingine anavizia yale maji yaliyoletwa na wenzie, ndio kombe atapata hilo kwa maji hayo. Lete maji yako, nenda kayachote kwa kuyakusudia. Kwa hiyo inshallah, kwa wale ambao walioleta, nitatoa fursa waende wakaweke katika lile pipa, kisha tuingie katika dua. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.